Katika ukombozi wa kifikra, ni lini uligundua kwamba traffic lights na fremu ya kwenye baiskeli aligundua mtu mweusi? Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Hakuna kitu kibaya kama kuwasahau watoto wadogo na baadaye kuamini kwamba watajifunza wakiwa wakubwa. Kusahau watoto wadogo katika mambo ya msingi kuanzia umri wa miaka 4 mpaka 15 na kutengeneza kizazi cha kipumbavu kisichojitambua. Na kama taifa likishafanya hivyo, basi linakuwa limeandaa kizazi kisicholisaidia taifa, na unakuwa umeua uzalendo kwa kiasi kikubwa sana. Kurt J. Woodson aliwahi kusema kwamba ni vyema elimu hii ya ukombozi tuanze kuwapa watoto wadogo ili baadaye waweze kujitambua na kuweza kujitambua fikra. Kama una muda, na kuomba ukasome kitabu cha Miseducation of the Negro, Kurt Gordon Watson. Sidhani kama tunachowafundisha watoto wetu mashuleni kinaendana na matakwa ya Kiafrika. Kadiri tunavyotoa wasomi mbalimbali, ndivyo tunavyozidi kuwa na vijana wazembe na tegemezi mtaani. Vijana ambao akili kubwa walionayo ni kupata kazi na baadaye kupata mke mzuri na kuzaa watoto. Kurt Gordon Watson alisema kwamba tuwaandae watoto wakiwa wadogo na kuwapa elimu ya kujitambua pamoja na kutambua tamaduni. Ila kwa sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kuwa wazungu kwa majina yetu mpaka mfumo wa maisha pia. Miseducation of the Negro imeeleza zaidi. Katika jamii yoyote, ni bora wachache wakae chini na kuandaa utaratibu ambao utakuwa mwongozo mkuu katika kuliendesha taifa ama bara la Afrika. Mbona wazungu wachache wamekuwa wakikaa na kutengeneza mifumo ambayo inatutesa mpaka hii leo? Yaani wazungu walifanikiwa uongo kuufanya ukweli na ukweli kuufanya uongo. Ndiyo maana kizazi cha Afrika bado tupo kwenye minyororo ya utumwa. Ndiyo maana leo umwambie mtu twende tukalime, hawezi kukuelewa. Leo umwambie mtu kwamba dini tulizonazo leo zinatugawa ili hali sisi ni ndugu, na suluhisho kwa haya sio dini bali ufalme wa Mungu ambao utatuleta pamoja, Mkristo kwa Muislamu, mpagani na kwa asiyekuwa na dini, tuwe kitu kimoja kwenye uzalendo wa kuutetea Uafrika wetu. Tujitambue kama wenzetu wazungu walivyojitambua mapema. Lakini utambulia matusi mpaka ya kutukaniwa mama yako mzazi, na anayekutukana ni mweusi mwenzako akikwambia usilete ubaguzi wa rangi. Wazungu ni watu wazuri sana jamani. Hakuna aliyesema wazungu ni watu wabaya, isipokuwa tunaongelea ukombozi wa kifikra kutoka kuwaza kitumwa na uwazi kujitegemea, kama Mfalme Magufuli aliposema tutajitegemea kwa kila kitu. Sio kwamba anawabagua wazungu, hapana, ila mwanaume aliyejitambua kuwa sisi peke yake tunaweza kufanya mambo makubwa mpaka yakawashangaza hata wazungu wenyewe, kama jinsi ambavyo wanashangaa kuwa Tanzania imewezaje kupambana na korona, wakati wao mpaka hivi sasa wamejifungia ndani na wanaogopa, lakini sisi huku tunakata mitaa kama kawaida. Mtu ukimwambia kuwa mbinu za mabeberu ni kuwagawa Afrika, hawezi kukuelewa. Leo mwambie mtu kwamba mtu wa kwanza kugundua chupi alikuwa Mwafrika, hawezi kukuelewa. Leo mwambie mtu kwamba kanzu ilikuwa vazi la Mwafrika, hawezi kukuelewa. Maana tayari kwa muda wa miaka 1000 Mwafrika amefundishwa kuikataa mifumo ya mababu zake. Twende tukamsome kidogo Cheikh Anta Diop, mtaalamu huyu wa mambo ya kale ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kudai kwamba Egypt au Kam hapo mwanzo ilikaliwa na watu weusi.
Anta Diop pia anadadavua kwamba hata mafarao wote waliishia Misri ndio waliojenga pyramid ambazo zipo mpaka leo hii. Huu ni wakati wa kujifunza, na kizuri zaidi, historia ya Afrika ina mpaka mifano. Hivyo basi Afrika tulikuwa watu wa mwanzo kabisa kupiga hatua katika maendeleo. Na kwa taarifa tu ni kwamba Moors walikuwa ni watu weusi ambao waliwahi kutawala Ulaya kwa muda wa miaka 700. Waafrika tumewafundisha wazungu kuoga. Waafrika tumewafundisha wazungu mambo ya ujenzi. Na hiyo haitoshi, watu weusi ndio waliojenga chuo cha Salamanca kipo huko Hispania. Ukuu wa Mwafrika haujaanza leo, ila utahitaji muda sana kujitambua na kutambua kwamba Waafrika ndio kiumbe pekee ambaye aliishi hapa duniani tangu miaka milioni 4 iliyopita kwa mujibu wa historia. Wazungu wenyewe wamepima na kufanya tafiti wakakubali. Ila leo hii watoto wetu ukiwaambia kwamba mchezo mieleka ulianzishwa Afrika na mchezo huu upo kwenye michoro kule Misri mpaka hii leo, hawaelewi. Pesa kwetu haikuwa na maana sana nyakati hizo. Ndio maana mpaka hii leo makabila ya Nuer na Dinka kwao pesa haina thamani. Kitu cha thamani kwao ni ng'ombe, yani mifugo ndiyo ina thamani kwao kuliko kitu chochote kile. Kama hiyo haitoshi, hata bangi ilianza kutumika Misri, na watu wa kale walikuwa wanatumia bangi kwa ajili ya kutibu magonjwa na kuondoa mikosi mbalimbali. Lakini ukiwakuta vijana wangu wakina Eliudi na yule Adamu wanapuliza bangi ili wapate steam, wapande mahaile haile, halafu waende kupiga ngeta mtaani. Jamani, jamani, Wabongo, mbona mnabadili matumizi ya bangi kutoka kuwa dawa mpaka kuwa kilevi? Ndugu zangu, msifanye hivyo. Michoro ya bangi ipo Misri ambayo ilichorwa miaka ya 350 before Christ, ila wazungu walikuja wakaipiga vita kupitia dini zao. Yaani kizazi cha Afrika hakiifahamu historia vyema, basi hawawezi kuelewa mpaka mzungu wasikie kafanya hivyo ndiyo wataelewa. Haya ndiyo mambo ambayo Mwafrika alivumbua, najua kuwahi kujua. Sasa ukitoka hapa, naomba uende kufanya tafiti. Air condition ambayo inatumika kwenye majumba mbalimbali, fahamu ya kwamba aligundua Mwafrika mwaka 1949 anayefahamika kama Frederick M. Jones. Kama hiyo haitoshi, ulikuwa unajua kwamba Baby Bag amegundua mtu mweusi anayefahamika kama William Richardson, lakini sio mimi Richard Shio. Hii ilikuwa ni mwaka 1889. Na kuongezea kitu kingine, unatambua kwamba mashine ya kukaushia nguo clothes dryer iligunduliwa na Mwafrika, na hii ilikuwa mwaka 1971. Jamaa alifahamika kama George Sampson mwaka 1971. Pia naomba nikuongezee tu kwamba hata daraja la kwanza kujengwa Pennsylvania lilijengwa na Mwafrika. Kwa nini unajidharau ewe ndugu yangu Mwafrika? Bado kuna nguvu ndani yako, unapaswa kuifanyia kazi, maana inawezekana hakika. Hapa tupo tunazungumzia ukuu wa Mwafrika. Ni lini uligundua kwamba fremu ya kwenye baiskeli aligundua Mwafrika? Ila huwezi kuamini, maana tayari unaamini kwamba vitu vyote viwili aligundua mzungu. Ndivyo walivyokufundisha chuoni kwenu. Naomba nikuongezee kitu kingine hapa. Unatambua kwamba kipindi cha utumwa wa Afrika hawakuchukuliwa wapumbavu, walichukuliwa watu wenye akili, na hawa ndio walijenga Marekani na Ulaya. Kama hiyo haitoshi, hata hairbrush, hapa tunazungumzia brush la kuchania nywele, hii ilikuwepo karibia Afrika nzima, ila kwa Marekani aligundua mtu mweusi aliyefahamika kama Lydia Newman, na hii ilikuwa mwaka 1889. Japo miaka zaidi ya 3000 before Christ, Brashi la kuchania nywele yalikuwepo sana nchini Misri ama Kemet, land of black people. Na kama hiyo haitoshi, unatambua kwamba kichongeo cha penseli aligundua Mwafrika, alifahamika kama John I Love, na hii ilikuwa mwaka 1897. Hapa naamini mnanipata, maana kuna wale wajinga ambao huwa wanasemaga kila kitu cha mzungu. Haya, naomba nikuongezee kitu hapa kwamba unatambua kwamba hata komeo la milango aligundua Mwafrika, na huyu alifahamika kama Washington A. Martin, na hii ilikuwa ni mwaka 1893. Na hayo ni mambo ya juzi tu, ila kwa kuwa mmeshaamini kwamba kila kitu cha mzungu lazima utashangaa. Hivi unatambua kwamba hata magari Mwafrika naye yumo katika ugunduzi? Hata chombo cha kwanza kwenda mwezini, mwongozaji ilikuwa ni mtu mweusi mwenye asili ya Afrika. Unatambua kwamba hata mmoja makamanda wakubwa wa ngazi za juu katika utawala wa Napoleon Bonaparte alikuwa ni mtu mweusi? Naomba kumalizia na hii hapa kubwa kuliko. Hivi unajua kwamba hata traffic lights, mataa barabarani, mtu wa kwanza kugundua alikuwa ni mtu mweusi, na huyu alifahamika kama Garrett Morgan, na hii ilikuwa mwaka 1923. Da, mambo ni mengi sana. Huo ndio ukuu wa Mwafrika ambao wazungu wamefanya hujuma wakayafanya ya kwao. Mwisho.